Zangu, mimi ningelipenda nizungumze hivi. Jambo la kwanza, kutokana na yale ambayo yalitokea juzi, muungano ya chama cha ODM na chama cha UDA, niliona viongozi ambao tunao nchini Kenya ni wale viongozi ambao wana maono na wana nia ya kusaidia nchi na kusaidia vijana wetu ambao wanalia kila mara kwa sababu ya ukosefu ya kazi. Sisi tunaamini kwamba nchi ni yetu sisi sote, na tunaamini kwamba yule ambaye anaongoza nchi ni Dr. William Samoei Ruto. William Samoei Ruto yeye ndiye rais kwa wakati huu. Kwa hivyo tunawaambia Wakenya wenzangu ambao wanalalamika kutokana na uongozi wa William Samoei Ruto. Mtu akichaguliwa huwa anapewa nafasi ya miaka 5. Mimi ningelipenda niombe Wakenya wenzangu ambao wanalaumu rais kila mara kwa kusema kwamba rais hana lolote, hakuna kazi anayofanya. Mimi ningelipenda niseme hivi kwamba hebu peana nafasi kwa wakati huu. Baada ya miaka 5 turudi kwenye debe. Chagua yule ambaye unaona kwamba anafaa, ambaye atakuwezesha kutokana na yale unayotaka kutokana na yale unayotaka akutimizie, kwa sababu kila mmoja ana maono tofauti na kila mmoja kuna yale anayotarajia. Sisi kwa upande wetu tumeridhika na uongozi wa William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto alivyoona kwamba nchi ni kubwa kuliko yeye, aliweza kutafuta babake kisiasa ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ili waweze kushikana, washirikiane kimawaidha na waweze kuenesha mambo ya nchi. Kwa hivyo mimi naomba kila Mkenya yeyote ambaye walalamika hapa na pale atulie, awe mtulivu, angojee mpaka 2027 na atakuwa na nafasi ya kuchagua yule ambaye anayotaka. Jambo lingine, mimi ningelipenda kushauri vijana wenzangu. Vijana wenzangu, mimi nawashauri jambo moja. Siasa, tusiwe na siasa ya kifua, siasa ambayo itakuumiza roho. Siasa, piga siasa ya akili, piga siasa ambayo itakuwezesha uwe na maisha marefu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunayotarajia hapa nchini Kenya. Ukiwa na siasa ya malumbano, ya kugombana na ya kupigana na wenzako, mwenzangu, mimi nakuomba kwa heshima na taadhima, tusiwe na siasa ambayo itakukosanisha na wenzako, kwa sababu sisi wote ni Wakenya na nchi ni yetu sisi sote. Kwa hivyo tusiwe na siasa ambayo itakukosanisha na wenzako na uanze uondoke hapa usitukie kwamba mtu anakulaumu bure. Haitatusaidia. Nikiondoka hapo, ningelipenda nizungumze siasa ya pwani kiasi. Kuna viongozi ambao tunao katika Coastal Region ambao wanawania viti mbalimbali, na sasa hivi tunavyozungumza kuna kiongozi ambaye yataka kiti cha ugavana ambaye yaitwa Ali Menza Mbogo. Ali Menza Mbogo amejitokeza rasmi kwa kutafuta kiti cha ugavana katika Mombasa County. Yale ambayo ameweza kufanya kama kiongozi alipokuwa mbunge wa Kisauni kule Mombasani, kuna mengi ambayo aliweza kufanya tena sana, na wengi wameona kazi yake. Hivi majuzi alianza kazi ya kusomesha watoto kuanzia grade 1 up to grade 6 na kuwasomesha na kuwalipia karo na kufanya everything. Kwa hivyo kupata kiongozi ambaye anasimama na kaunti nzima, kaunti ya Mombasa, wenzangu, mimi nawaambia sio rahisi kupata nchi hii. Kwa hivyo mimi nawaomba wenzangu wa pwani, viongozi ambao tunao, lazima tumpe mtu kongole kutokana na kazi ambayo anayofanya. Kwa hivyo Mheshimiwa Ali Menza Mbogo amejitokeza, na sio kwamba amejitokeza kwa wakati huu na kwa sababu yataka kiti cha ugavana, ila alianza hayo Toka zamani alipokuwa MD wa Agol. Kwa hivyo kuna mengi ambayo amefanya na ameweza kutekeleza. Sasa hivi kuna tatizo la ukosefu wa karo. Gavana wetu ambaye ni Abdul Swamad Shariff Nassir alituahidi kwamba kila shule ataweza kupeana zaidi ya 50,000. Lakini sasa hivi tunavyozungumza, ile pesa inayopatikana katika shule zetu za boarding day schools ni 5,000. Kwa hivyo tunawaambia viongozi, tekeleza yale ambayo uliweza kuahidi wananchi. Usiwe mtu ambaye wakati unayotafuta kura unaahidi wananchi kwamba utafanya hivi na hivi, baada ya wewe kuingia unageuka kama panya. Kwa hivyo mimi nawaambia hivi, Mheshimiwa Abdul Sarif Nassir ambaye ni gavana wa sasa hivi, yale ambayo iliweza kuahidi wananchi wana kaunti wa Mombasa, tekeleza, kwa sababu siku yaja siku ambayo utatamani hicho kiti cha ugavana na utaipata tena. Kwa hivyo mimi nakuambia kama Mheshimiwa Bwana Miguna Miguna kwamba kazi unayofanya kwa sasa hivi umetudanganya ya kutosha. Tunangojea Mheshimiwa Ali Mensa Mbogo ambaye atatuwezesha yale ambayo hujatekeleza. Kwa hivyo mimi nakuomba tena sana uweze kufanya yale ambayo unaweza fanya na utuwezeshe wananchi waweze kuridhishwa na kazi zao.
Eh, bwana, acheni hiyo puzi bwana. Jamaa kile anamsaidia kweli.
Asante sana.